Hiyo mbunge wa Rungwe mkoani Mbeya Sauli Amon ameagiza wenyeviti wa vijiji na maafisa watendaji wa kata zote zilizomo ndani ya jimbo hilo kuorodhesha watoto yatima na wenye uwezo wa masomo ya sayansi ili wanufaike na mfuko wa elimu wa jimbo ulioanzishwa. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Akitoa agizo hilo wakati wa mkutano wa kuwashukuru wananchi kwa kumchagua ambao umefanyika kwenye kata mbili za Isongole na Kiwila, amesema wakati huu ni wakati wa kufanya kazi, huku akawataka viongozi wa vyama vingine vya siasa kushirikiana ili kuwaletea wananchi maendeleo.
Naomba waorodheshwe na isainiwe na kiongozi wa kata ambaye ni mtendaji pamoja na diwani wa kata. Mtalishughulikia na mfuko wake utakuwepo kwa ajili ya watoto yatima. Lakini nataka nitoe angalizo, sio kwa sababu tu mtu hataki kufanya kazi, hataki kujiendeleza, hataki mtu aseme ni mtoto yatima. Tunawajua watoto yatima wanakuwa na wazazi ambao wote hawapo na wameshindwa, wamekaa labda na bibi zao, wameshindwa kuendelezwa kishule.
Baadhi ya wananchi wakamweleza mbunge huyo kero zao ikiwemo ujenzi wa kituo cha polisi ili kukabiliana na uhalifu, zahanati, barabara na maji, na kuomba azitatue kero hizo, ambapo maombi hayo yamekubaliwa na mbunge huyo.
Kero kubwa ya wananchi wote unaowaona hao, hatuna gari hata moja, hata mtu akianguka hapo hatuna. Tulipokuwa tunapigania haki zote uchaguliwe, nilifurahi sana kutokana najua huna ukabila, umekuja kutuondolea umaskini. Kwa hiyo tatizo kubwa la wananchi unaowaona wao, kituo cha afya, hakuna kitu kingine hapa, na kituo cha polisi, vitu viwili. Hakuna kitu kitakachotulinda sisi vijana wasiungue kwa ajili ya kituo cha polisi.
Tuna tatizo kubwa la maji. Maji tulionayo katika eneo hili kwa sasa tunayapata kwa mgao.
Kutoka Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.